Habari za mchana mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, hizi ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu, karibu. Baada ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kutoa tamko la katazo la misongamano isiyokuwa lazima katika mapambano ya kudhibiti maambukizi ya Uviko 19 ikiwa ni wimbi la tatu, serikali ya mkoa wa Dar es Salaam nayo imeendelea kutoa tahadhari kwa wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huo wa Uviko 19. Tujiunge na Jacqueline Slem kwa habari kamili.
Asante sana mwenzangu Juma na mtazamaji wa habari za saa. Tuko katika eneo hili la manispaa ya Ubungo tukiwa hapa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tukiangazia swala zima la namna ambavyo wananchi wameendelea kuitikia mwito wa kuchukua tahadhari dhidi ya wimbi la tatu la ugonjwa wa korona. Kwa upande wa Dar es Salaam, yapi maelekezo kwa wananchi? Tunaye hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mkoa, kwanza pole na majukumu.
Asante sana na nashukuru, na niseme tu ni kwamba kama ambavyo umenisikia, nimeendelea kuhamasisha wananchi kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa corona. Mimi mwenyewe ninavaa barakoa hivi sasa naongea tu kwa sababu niko kwenye maiki, lakini tahadhari zote nimezichukua. Kwa hiyo tuendelee kuvaa barakoa na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima tuendelee kuiepuka, na inapokuwa ni ya lazima basi tuchukue tahadhari zote tulizoelekezwa na wataalamu wa afya. Kwa hiyo ugonjwa huu upo, na sasa Dar es Salaam ndio mkoa ambao watu tunapokea wageni wengi wanaoingia na kutoka, na mimi ndio nilikuwa mkuu wa kwanza kueleza juu ya kuchukua hatua, na tunaendelea kusisitiza wagonjwa wapo, lazima tuchukue tahadhari. Lakini kikubwa ni kwamba tumemsikia Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu wameshaelekeza na kuwataarifu wananchi kwamba serikali itachukua hatua zote ikiwemo uingizaji wa chanjo. Niseme tu chanjo itakapowasili tutawatangazia na tuwe tayari, na ni swala la hiari mtu kuchanja au kutokuchanja. Lakini niseme tu mdau namba moja wa afya yako ni mwananchi wewe mwenyewe. Tufuate miongozo inayotolewa na serikali na wataalamu wa afya. Lakini pili, wewe ndo mdau, chanjo itakapoingia ni wewe mwenyewe kuamua kuchanja au kuto kuchanja.
Katika manispaa ya Ubungo, mkuu wa mkoa amejaribu kuwasifia. Yuko mkurugenzi upande wangu wa kushoto kule amevalia barakoa yake vizuri, lakini yuko mheshimiwa mkuu wa wilaya hii ya Ubungo, yuko mheshimiwa hapa meya, wote wamevalia barakoa. Lakini nataka kuzungumza na mkuu wa mkoa hapa, vipi katika pengine usafiri wa umma bado kuna changamoto kubwa, bado watu hawachukui tahadhari, hili unalizungumziaje?
Mimi msukumo zaidi unaelekea huko, kwa sababu hata wananchi wenyewe wakati mwingine wanasema kwamba tunataka tusikie serikali ikituhimiza kuvaa barakoa. Ndio maana narudia, wewe ndio mdau namba moja wa afya yako. Tutaendelea kutoa matamko, lakini mwisho yote wewe ndio mwenye uamuzi wa kuvaa barakoa. Kwa hiyo niwatake na kuwaomba kwamba tuzingatie maelekezo ya wataalamu wa afya kuchukua tahadhari zote. Mwananchi ukiugua, wewe ndio unayeugua, unapewa njia za kujikinga. Wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo ni waombe, ugonjwa upo na tahadhari zote tuzichukue wakati tukielekea kwenye ule uhiari wa mtu kupata chanjo, na chanjo wakati wowote itaingia.
Tukikumbuka kipindi kilichopita, wimbi la kwanza na la pili, kulikuwa na sheria kadhaa katika taasisi za serikali, pengine maji yanakuwepo, pia huruhusiwi kumwona kiongozi fulani kama hujavalia barakoa. Pengine kipindi hiki mwenendo ukoje?
Hapa tumefika, unapewa, unanawa, unaona hapo, maana yake hii ni sehemu ya serikali, na unapimwa na joto pale kwenye pale getini. Hata kwangu ukitaka kuja kuniona lazima unawe na uje na barakoa, na mimi mwenyewe utanikuta na barakoa, na uwezi tukafika tukaanza kushikana mikono. Kwa hiyo tahadhari zote tunachukua.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akielekeza wananchi namna bora ya kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya wimbi la tatu la ugonjwa wa korona. Mimi ni Jacqueline Slem, mwenzangu ni Simon Rogers, kwako Juma Kapalatu tafadhali.
Asante sana Jacqueline Slem. Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Kipindi cha Jagina kitaanza muda mfupi ujao.